Ruto iko na manufaa mingi sana na ameleta pesa mingi katika Kenya hii katika mataifa ile ambayo ametembelea. Kama last time alileta karibu bilioni 3 ya kutoka Amerika, mambo ya ndege ya Air Force. Badala ya kuchukua pesa kununua ndege zingine, already tumeshapewa ndege hizo za kivita za kujipanga na kichote kinaweza kutokea, na hiyo ni pesa na kutupea pesa ya matumishi ya inji vile inji iko chini. Nataka watu wajue ya kwamba nchi ya Kenya, William Ruto alichukua uongozi kama nchi hii iko chini sana kifedha. Wale serikali ilikuwako walitoa pesa zote wakitaka kumwangamisha, walitaka resign immediately after 3-4 months because haingekuwako pesa, lakini William ni mtu wa Mungu. Mungu pia alimsaidia na bidii. William si mtu, president wetu sio mtu ya kukaa tu bure ati atapewa, ni mtu ya kufanya bidii, na mpaka mataifa pia imemtambua kuona ya kwamba huyu William Ruto anahitajika hapa na inahitaji tumsaidie pale hapa na pale. Na nchi ya Kenya imeinuka, economy yetu imefika 6%, ambaye ilikuwa chini kabisa, karibu zero. So tunamshukuru. Na Wakenya wenye nia mbaya ni wale ambayo wanamuoppose tu, na hiyo kawaida ya siasa lazima uwe opposed, lakini opposition imekuwa na hasira ambaye haisaidii nchi yetu, na hata Wakenya tumeona hii kupinga kwake William Ruto ni kwa ajili ya chuki, chuki tu kwamba ametoka familia ya chini na hawa wako nayo walitoka kwa familia ambayo inajulikana, na hawa wako nayo ambayo vitu ambaye wamekuwa uongozi hii ya nchi kwa miaka 35. So hakuna kitu ambaye hawakujipea, mambo ya mabanks, mambo ya insurance, mambo ya kila kitu. Na ndio hiyo tunataka Mluhya ajue ya kwamba tutakuwa tuna faida kama sisi tumechukua uongozi wa rais mwaka wa 2032, na ndio tunasema muungano wetu uendelee, ndio sauti yetu, ndio maendeleo yetu ni kutokana na umoja wetu.